Guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha umesubscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, leo nina habari nzuri sana, habari mliokuwa mnaisubiria kwa muda mrefu sana guys. Yes. Na guys, nianze kuelezea sasa kwa ujumla baada ya kuwa sasa na experience. Sasa tuna experience kila kitu, so nianze kuelezea kwa ujumla inakuwaje, nielezee kwa undani na urefu. Taanzia mwanzo kabisa kwa sababu kuna watu wengine hawaelewi. Mimi naishi Ujerumani, lakini hizi kazi ambazo tuna connect watu hizi kazi ziko nchini Poland. Yes guys, haziko Ujerumani. Maana kuna watu wengine mlikuwa mnakuja mnaambia dada, zile kazi za Ujerumani vipi? Nikaangalia video nakumbuka kweli nilisahau kusema kwamba kazi au labda nilisema lakini sijui labda kama nimesahau. Anyway, so kazi ziko nchini Poland guys, ziko nchini Poland, lakini kitu cha ajabu ni kwamba Poland ni nchi inasifika kwamba haina kazi, ni nchi inasifika kwamba maisha magumu na vitu vingi sana. Hiyo ndo sifa kipindi, kwa sababu na mimi nimeishi Poland, sifa ilikuwa kubwa sana hata kipindi natoka Tanzania na sema naenda Poland kusoma, kuna watu walikuwa pia wananicheka kwamba unaenda nchi gani maskini bla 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 bla. Anyway, so kwenye hii miaka miwili mitatu minne vitu vimebadilika. Nafikiri watu wengi au sio viongozi au matajiri wengi wamegundua kwamba Wapolandi wengi walikuwa wanatoka kule wanakuja hizi nchi nyingine kufanya kazi. So matajiri wengi wamegundua kwamba wale wa Poland wakija, mfano utoke Poland wakija Ujerumani kuja kufanya kazi, kwa hela utakayomlipa ni hela sawa na Wajerumani, yani ile working hours, masaa, gharama ya kila kitu itakuwa sawa na nini na Mjerumani, kila kitu. Kwa hiyo cost za production zao zinakuwa kubwa sana, kitu ambacho mimi nimekigundua apply mwenye personal binafsi. So walichoona mwana ni mara mia wa invest zaidi kwenye viwanda nchini Poland kule kule, watumie wafanyakazi wa Poland na wengine hata kama ni wa nchi za nje it's okay, lakini wa invest nchini Poland. Naona unakuta kampuni ya Kijerumani lakini iko nchini Poland, production na kila kitu vinafanywa Poland. So mfano mimi hapa nyumbani kwangu vitu vingi ukiangalia unaona nimeoda kwenye eBay ambayo ya Ujerumani, lakini vitu vimekuja vimeandikwa made in Poland. Yes, sijui kama watu mnaishi Ujerumani mmenotice hiyo. Vitu vingi ukinunua saizi kama furniture nini, yani vitu vingi sana kwenye lebo pale uone made in Germany. Wakati umenunua kabisa kwenye website ya Ujerumani imeandikwa made in Poland. Kwa sababu kwenye sheria nafikiri kwa za production na nini lazima uandike kitu kimetengenezwa wapi. Lakini kampuni ni za Kijerumani ila zimeinvest kwa sababu ikiwa kule hata gharama ya kulipa watawalipa kwa sababu kule watumii yule, watumia zloty. Yes. Kwa hiyo hela inakuwa, gharama inakuwa cheap kuwalipa wafanyakazi kuliko ingekuwa Ujerumani. Kwa hiyo ndio maana nafikiri makampuni mengi yameinvest kule saizi. Wewe ingia YouTube andika factory worker, utaona video nyingi, utaona Wafilipino wengi sana wenzetu wanachangamkia hizi nafasi. Wafilipino wengi sana yani unbelievable wanachangamkia hizi nafasi za kufanya factory worker, kufanya kazi viwandani. Yes guys, so niende. Kwa hiyo nchi ni Poland na nimeelezea kivipi kwa nini Poland, mtazamo wa zamani na sasa hivi hali halisi ilivyo. Na mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa mdogo wangu alivyoniambia first time kwamba dada, unaweza ukaniunganisha na watu tuwaunganishie hizi kazi. Nikasema he, Poland kuna kazi? Akaniambia mimi mwenyewe nimefanya part time mwaka jana wakati nipo likizo. Nikashangaa sana. Anyway guys, so nchi ambayo ina hizo kazi zilipo ziko Poland ni za viwandani. Yaani zote viwandani, aidha kupaki vyakula au kama ni kupaki kufunga furnitures au chochote, lakini inakuwa ni viwandani. Ehe. Nije kwenye kitu gani kingine ya kazi nimeshasema viwanda, mshahara unategemea, lakini ni mshahara ambao unaweza ukajikimu na unaweza ukasave kutuma nyumbani. Na mshahara inategemea kwa sababu kila mtu, kama wewe mfano umepata kiwanda hiki, kwa mtu mwingine atakapotafutiwa dokumenti zake zitakapokuja mshahara wake utakuwa pale. Hamna mshahara kwa maximum kusema huu hapa ndio mshahara wenu wote au kila mtu atakaye apply mshahara wake, hapana. Itegemea kila mtu atakuwa amepata nafasi ya kazi. Lakini ukija WhatsApp nitakutumia baadhi tu ya gharama ambayo ni approximate kwamba kuanzia kiwango hiki mpaka hiki. Naona yes guys. Ehe, sehemu ya kuishi wao wenyewe viwanda wana provide sehemu za kuishi. Naona kwa hiyo utakuwa unakata kila mwisho wa mwezi tutakuwa unalipia gharama za kuishi, lakini kupika utakuwa unajipikia mwenyewe, nini?
Gharama zako za kula utakuwa unakula mwenyewe kutokana na mshahara wako utakuwa unalipwa. Yes guys. Ehe, kabla sijasahau. Ehe, gharama ni bei gani ya tunafanya gharama nimeshasema toka mwanzoni ni euro 2000. Unaweza ukazibadilisha kwa Tanzania mwenyewe ukipenda, kwa sababu siwezi kusema exact kwa shilingi ngapi, kwa sababu euro au dola inapanda kila siku. Kwa hiyo kadri inavyopanda na kushuka, leo naweza nikakwambia euro, nikakwambia labda 200,000, 300,000, kesho kumbe ishapanda euro imepanda na kushuka. So hela zinabadilika hivi. Yes guys, inaweza ikawa juu ikawa chini zaidi. Naona kwa tunafanya kwa euro 2000. Hizo hela ni kwa ajili ya shughuli gani tunafanya. So kwanza tutakupa document zote. Document zote, wewe hutoleta document yoyote. Yaani wewe hutoleta document yoyote, zote zitashughulikiwa huku Poland, tutakutumia zote zikiwa zimekamilika. Yes guys, lakini pia tutakubukia appointment ya interview. Tutakubukia appointment ya interview, lakini tutakutrain maswali jinsi ya kujibu kwa ajili ya interview, maswali yote tutakutrain. Utatupa sisi copy tu ya passport yako, yani ile copy tu, photocopy basi, photocopy na advance ya hela ambayo advance ni euro 500 tu ndio advance utatoa. Ala pale utajinunulia mwenyewe tiketi, utajinunulia wewe mwenyewe. Ukishanunua tiketi yako utatuambia tu sisi kwamba siku fulani nafika huko, naomba mnipokee, kwa sababu aidha tunaweza pia, unaweza kutuambia kwamba hela yangu hii hapa, naombeni mnisaidie kubook ticket, mimi siwezi kubook ticket. Au unaweza ukasema ticket nitabook mwenyewe, labda utaenda posta pale utabook mwenyewe tiketi, vyovyote utakavyotaka wewe, lakini tiketi haituhusu, ni juu yako wewe mwenyewe. Sisi tutakwambia tu kwa sababu tunajua tutakuwa tunakusubiria ili tukupokee. Mdogo wangu anaishi kule, atakupokea, atakupeleka mpaka kazini kwako uanze kazi, na pasipoti yako, sijui vitu gani vyako vyote utakuwa navyo mwenyewe, havituhusu. Yani maisha yako ukishafika Poland sisi hatuhusu. Hata ukisema kwamba jamani sitaki contact na nyie watu, it's okay. Ni wewe unajua kila mtu na maisha yake. Unajua kila mtu na mipango yake. Wengine wanataka kuwa muendelee mwe urafiki, lakini wengine hawataki. So it's okay, very very okay. Ni maisha yako, privacy zako. Ukitaka kushikia na sisi update maisha yako yanaendeleaje, it's okay. Usipotaka pia it's egal juu yako mwenyewe. Visa ya muda gani utapewa? Visa utapewa mwaka mmoja, kwa sababu contract ya kazi ni mwaka mmoja. Kwa hiyo kila mwaka unakuwa una renew. Kila baada ya mwaka mmoja ukiisha, unavyorenew mkataba wa kazi, una renew pia mkataba wa kuishi Poland, visa ya kuishi Poland au kibali cha kuishi Poland. Yes guys, Kitu kingine kizuri ni kwamba ukifika Poland, kama una profession yako nyingine, mfano labda wewe ni mwalimu wa Kiingereza au labda wewe ni engineer, naona na una madokumenti zako na kila kitu. So ukifika Poland sio kwamba eti watakulimit au sisi tutakulimit. Sisi hatuhusiki kwanza. Yaani chochote utakachokifanya Poland baada umefika, sisi tumekukabidhi sehemu yako ya kazi hii hapa. Vitu vingine vyote pamoja, ofisi kazini kwako watakushughulikia nini, health insurance na nini. Yaani tukishakukabidhi sisi hatuhusiki na maisha yako, ni wewe mwenyewe na maisha yako. It's up to you what you do, what chochote unachokifanya, chochote unachofanya ni maisha yako. Wewe ni mtu mzima, yani hivyo ni maisha yako, havituhusu. Labda ukipenda kuendelea kuwa na contact na sisi, narudia tena kwa sababu hii ni very important. Kuna wengine watasema labda sijui tukiwa kule na nini sijui, yani havituhusu what you do. Sisi hatufanyi kama wale wanaofanya watu nchi za Kiarabu kwamba ukifika sijui una nini nini sijui unaenda kwa kampuni yule kule, sisi no, sisi hatuhusiki na chochote. Sisi tumekusaidia, umefika, umepata kazi, unaendelea maisha yako kama kawaida. Chochote unataka kufanya, niendelee sasa. Kama we una profession yako, we ni engineer, we una profession yako, we ni engineer, we ni daktari, we ni mwalimu wa Kiingereza. So ukishafika Poland, hiyo ndio chance. Sio kwamba umefika basi wewe ni factory worker, utafanya factory worker miaka yote mpaka mwaka uishe, visa yako iishe. Nope, nope, nope. Umefika Poland, wewe ni labda ni daktari, unaweza unaenda wewe mwenyewe ndio uwe smart, uwe fast. Yaani unatakiwa uwe fast kwenye maisha, uwe haraka sana, uwe na sasa kama ndio hivyo mdogo wangu yuko pale, ni mtu ambaye unaweza, ndio mtu unaweza ukamkimbilia kama rafiki yako, ukamwambia bwana, mimi unajua nimekuja huku lakini mimi ni daktari labda nina daktari au labda mimi ni engineer, labda mimi na cheti cha nini na nini, au mimi ni najua Kiingereza, unajua naweza kufundisha Kiingereza, so naomba unisaidie, labda nianzie wapi nimalizie wapi kupata kazi ya kufundisha Kiingereza. So unaweza ukabadilisha kazi ukiwa Poland.
Au pale pale unaweza ukaendelea kutafuta kwa sababu utajuana na watu, unaona pale pale penyewe mnapoishi ni kama kota za wafanyakazi. Tutaona vitu vingi, huyu mwenzetu akishaenda kule tutaviona vitu vingi zaidi. Hata kama hatutaka kuonyesha sura, atatuonyesha tu majengo na nini, ila unaishi kwenye kota, kuna wafanyakazi wengine, so utapata contact na watu, unaona. So utaweza kutafuta kazi nyingine unayotaka mwenyewe, ukabadilisha kazi, na ukirenew mkataba wako unaenda tena, unaenda unarenew visa yako, maisha yanaendelea. Na kama una akili zaidi unaweza ukasoma Kipolish, kwa sababu ile ni Polish country, wanaongea Kiingereza ni wachache sana, ni nchi ya Kipolish, wanaongea Polish 100%. So kama una akili unaweza umeanza umefika pale unajisave kidogo, unajilipia Polish school, unasoma Kipolish jioni au kama asubuhi, inategemea na shift yako ya kazi. Unasoma Kipolish, unajibrush, umesha manage Kipolish, unaangalia kama umeshasoma ndio hivyo na vyeti unavithibitisha, unavipeleka, wanaenda kuvithibitisha kama vinaendana na nchi yao. You are good, unaweza uka-apply kazi yoyote ile nyingine tofauti na factory worker. Yes, guys, zaidi kwa undani zaidi. So kama kuna maswali mengine yoyote yanahusiana na hizi kazi, visa, chochote ambacho nimeongelea kwa ujumla, lakini vitu vingi zaidi sana tutaviona huyu mtu wetu akifika nchini Poland. So nilianza na watu wangapi? Sisi nilisema nitaanza na watu 10, lakini hatukuanza na watu 10. So guys, nilisema tutaanza na watu 10 kipindi kile kama nakumbuka, lakini tukuanza na watu 10, tulianza na watu wawili tu ambao wao walituamini moja kwa moja, wakataka wakalipa na tukaanza process muda huo haraka. Tulivyoanza process, wale wengine bado wanajivutavuta kulipa na nini na nini, huku hawa kwa sababu nilisema process itachukua mwezi mmoja mpaka miezi miwili. Mwezi mmoja ukapita, miezi miwili ikapita, document zao zikawa bado, nikasema hapana. Hao wengine nikawastopisha. Nadhani mnajijua ni wengi sana mmekuja, wengine wananiambia Mafranjo, sisi tayari tuna hela zetu mkononi, nataka tulipe. Nikasema nope, nope, nope. Siwezi kuchukua hela, siwezi kuwaunganisha na hao watu wawashughulikie wakati hawa nilioanza nao wawili bado hawajakamata visa zao. Bado sijajua hizo documents zitakazotoka ni halali au sio halali. Bado sijajua muonekano, yani ndio kwanza tunaanza. So nikataka kuhakikisha kwamba tunachokifanya ni kitu sahihi. Yes guys, and today I'm so happy to announce to you kwamba you are all welcome now. I'm so happy guys, yani nina furaha. Yani si nisemaje, yani nina furaha sana, yani kutimiza ndoto ya mtu. Unajua kila mtu ana ndoto hapa duniani. So Mungu anapotumieni nyinyi kutimiza ndoto ya mtu, mtu alikuwa anataka kuja huku amefanikiwa kupata visa yake kwa ajili. Yani hapo kinachomsubiria ni tiketi inakuja tu basi. So yani si yani na furaha kiasi gani? Yani sijui hata niseme nini. Sijui niseme nini. So niliwastopisha watu wote wale wengine, nadhani najijua, nikawastopisha muda mrefu, mmekuja miezi na miezi, Mama Franjo vipi, Mama Franjo bado, Mama Franjo, mpaka wengine mmechoka. Yes guys, kwa sababu nisingeweza kuendelea kabla sijaona matokeo yoyote hata moja. Ni kitu ambacho ingekuwa it make sense. No, lakini sasa hivi nimesimama, nimekaa hapa, niko very proud kwa sababu nimeona mtu ameshapata visa yake guys. Yes. So naamini, ila sasa kama nilivyosema process zinachukua muda. Siwezi kukaa hapa nikasema kwa sababu huyu imechukua almost kuanzia mwaka jana, nasema okay, mwaka mmoja na miezi miwili si mitatu. Huyu ndo mpaka amekuja kupata visa yake. So huyo mwingine ambaye wa pili ambaye pia tulianza naye bado yeye karatasi moja kati ya karatasi zote ambazo tumemshughulikia zimeshatoka, bado kibali cha kufanya kazi Poland. Ndio guys, so kama nilivyowaambia, huyu tulianza naye mwaka jana, lakini mpaka amekuja kupata visa imechukua zaidi ya mwaka mmoja na miezi kama mitatu. Yes guys, na kichochelewesha sana ni documents tu kutoka, document ndio zinachelewa sababu hii inatoka huku, inatoka huku, na inayochelewa sana kama nilivyosema ni iko kibali cha kazi kutoka Wizara ya Kazi Poland, iko tu ndio kinachochukua muda. So huyu mwingine wa pili ambao nimwambia tumeanza wawili, wa pili document zote ziko tayari isipokuwa hii ya mwisho ya kibali cha kazi ndio bado haijatoka, na yenyewe anytime muda wote kutoka sasa hizi inaweza ikatoka. Yes guys, so ikitoka na hiyo na yeye ataanza moja kwa moja, kitakachofuata tu ni kutuma na kumalizia visa, na Mungu tunaamini atamsaidia na atapata visa. Ndio maana akasema so now tunaweza tukachukua watu, lakini pia sitachukua watu wengi sana kwa sababu ni mara raundi ya pili, niseme ile raundi ya kwanza, hii raundi ya pili nitachukua watu let's say watano. Yes, watano tu. Yani this time nitachukua watu watano tu, nitaanza nao ambao utakuwa faster ndio wao. Muda huo huo tunamalizana na yule mmoja, alafu huyu naye akishafika nitawekeni video Kama nilivyosema, yes guys. So lakini kama nilivyosema time, muda, siwezi nikakwambia kwamba visa itachukua mwezi au mwaka mmoja kama huyu, mwaka mmoja na miezi mitatu kama huyu, siwezi kujua. Naweza kachukua mwaka mmoja na nusu au miaka moja na miezi 6, I don't know, sijui, unajua sifahamu. Lakini kitu ambacho nachojua kwamba karatasi tu zikitoka visa yako, kinachobakia ni wewe tu ku apply visa na kuomba Mungu basi, ndio hicho tu, kwamba karatasi zikishatoka wewe ni ku apply na kuomba Mungu basi, na kuweza kujieleza vizuri pale kwenye interview yako, na nimesema video za interview na kila kitu nitawawekea pia hapa update na kila kitu guys. Anyway, so mambo ni mengi, so kama una swali lingine lolote unaweza ukaniuliza hapo chini na kama nitaona maswali mengi na yes, kama maswali yatakuwa mengi naweza nikafanya tena video nyingine kujibu ya maswali, lakini pia ninaweza kuenda live next week, wiki ijayo naweza nikaenda live nikaelezea tena lolote ile. Kama maswali yatakuwa mengi nitaenda live, tutapanga muda mimi na nyinyi na wale ambao mnifollow kwenye Instagram. Naona kuna muda huyu alikata tamaa kabisa, kuna vitu kwa ananiambia naona kabisa kakata tamaa, lakini mimi nainuka na nampa nguvu na nini, na sometimes na mimi mwenyewe nakata tamaa. Anyway guys, mpaka kufikia hapo, yani haikuwa rahisi, yani ilikuwa like a journey, yani ni safari kwake na mimi pia. Anyway guys, asanteni sana, hii video imekuwa ndefu sana, lakini anyway, potelea mbali, mtakaweza kuangalia mpaka mwisho it's okay, mtakaweza kuishia njiani it's okay, lakini kama unataka kuniuliza swali hakikisha unaangalia mpaka mwisho ili kusikiza vyote nilivyoongea. Lakini kwa sasa hivi napatikana kwenye Instagram yangu, ni follow hapo chini, nimeandika jina hili hapo, nitaweka na link hapo chini, tuongee tufanye nini. Na wale ambao mtakuwa tayari kulipa, watu watano tu nitaanza na nyinyi. Na wale ambao mko nje ya Tanzania ni wengi sana. Mwanzoni nilisema siwezi kuwashughulikia nikijua kwamba kuna document labda zinatakiwa zitokee Tanzania, lakini document zote ni za Poland tu, zote zinatakiwa zitoke Poland tu. Kwa hiyo popote ulipo, kama upo Kenya, kama upo Kongo, kama uko Uganda, kama uko Burundi, kama uko sehemu yoyote, unaweza ukanifuata na tukakushughulikia pia popote ulipo. Yes guys, I'm super happy. Anyway guys, so mimi sina lingine la ziada mpaka next time guys.